Ubora ndio chanzo cha uimara wa uchumi wa taifa lolote lile. Na ubora huu ambao sisi tunauzungumzia unajengwa na mambo mbalimbali ikiwemo ufanisi katika kazi. Na ili uweze kuleta ufanisi katika kazi, lazima ujenge mazingira ambayo yatasababisha ufanisi. Na mojawapo ni kuboresha mazingira ya kufanya kazi ili kuleta ufanisi na mwisho wa siku tuweze kusimamia lengo letu kuu katika taasisi ambalo ni ubora. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunapata magari haya kutokana na yeye kutupatia budget na kutupatia fedha kwa ajili ya kufanya kazi zetu, na nimekuja leo kuyakabidhi haya magari leo. La kwanza ambalo nilitaka niliseme, tupo kwenye nyakati za tofauti sana. Tupo kwenye nyakati ambazo zinatulazimisha, la kwanza, kuthamini rasilimali za taasisi. Mpaka tunapata rasilimali, jasho linatutoka tunapopigania budget kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za sekta. Ni fedha ambazo zinapatikana kwa jasho kubwa sana. Tunakusanya kodi, tunatafuta vyanzo mbalimbali kuhakikisha shughuli zinaenda. Kwa hiyo ni upeo wa kawaida tu kwamba rasilimali zinapopatikana lazima ziheshimiwe, lazima zilindwe na lazima zitunzwe ili ziweze kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu rasilimali ni chache, mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo tunapopata nyenzo za kufanyia kazi, ndugu zangu, ninawasihi DG uongoze wenzako kwenye kuhakikisha mnazitunza, mnazilinda kwa ajili ya matumizi sahihi ya kazi ambazo zinafanyika chini ya taasisi.